Huyu mtoto huyu unaonaje mimi nikienda kukaa naye? Nikamwambia we mtoto wangu huyu ukae naye haiwezekani. Akaniambia hapana, naenda kukaa naye, si atasoma nini? Wewe uendelee kula mahewa na huyo mzee wako. Nikamwambia tena we ukome kabisa. Yaani bro, usimwambie mume wangu mzee. Usimwambie kabisa, huyo ni chaguo langu. Alafu kuhusu mtoto yaani kwambie tu hapana. Mimi simfahamu vizuri kwanza mke wako. Kwa hiyo mimi siwezi kukupa mtoto wangu alafu ukaenda ukae naye. Kitu cha kwanza. Alafu cha pili, huwezi amini mume wangu yule pale anampenda sana huyu mtoto. Siwezi kukuachia kabisa, kabisa uende. Kwanza ataona kama ni dharau. Kwa hiyo lazima tu mimi niende niendelee kubaki na huyu mtoto. Hata hivyo hujua ameshaanzishwa shule anasoma. Kwa hiyo tumwache, wewe mwache tu. Hiyo ibaki kwa siri kwamba mtoto ni wa kwangu na wewe. Nilipomwambia kaka Jeba vile, akaniambia anyway, basi achana nayo. Tutaongea zaidi wakati mwingine. Tukasogea vizuri kabisa sasa ile mahali ambapo mke wake alipokuwa. Mke wake naye muda ule alikuwa kama hana imani na sisi. Lakini kaka akanitambulisha kwake, akaniambia huyu ni wifi yako bwana. Na yule wifi yangu naye akamwambia bwana huyu ni wifi. Kwa hiyo nyinyi ni mtu na wifi yake. Kwa hiyo mkae mkijua hivyo bwana. Basi akamueleza sana bana nilipoteana na yeye siku nyingi. Kaka Jeba akawa anamwambia mke wake kwamba alipoteana na mimi siku nyingi hivi na vile. Mimi ndo yule ambaye alikuwa ananiongelea kila siku mpaka wakiwa kule kwa mama nyumbani walikuwa wanaongea kwamba sijui mimi nimepotea na mambo kama yale. Msikilizaji, kwa mantiki hiyo basi pale mimi nikawa nimempata wifi na kaka. Tulibadilishana namba za simu wote pale na hatimaye mimi niliondoka pale kwa sababu niliwaambia napaswa mimi nirudi nyumbani, muda wangu umefika. Basi mimi niliondoka, nilipanda gari, hatimaye nikarudi nyumbani kwangu. Na usiku kabisa ule sasa mida ya saa 2 kuelekea saa 3 mume wangu alikuja. Bosi Elibarie. Najua nilikuwa nimezoea kumuita Elibarie au Elibari, Bosi Eli, Elie. Yaani maneno yote yale ya kufupisha jina la mpenzi. Ndivyo ambavyo nilivyokuwa nimezoea kumuita. Basi bana, kwa sababu yule baba ni mtu ambaye amejenga mazingira ya kupendana sana na mimi. Nilimustahi sana na hata alipokuja sikutaka hata aanze kuongea. Nilimwambia, baby, yule ndiye kaka yangu ambaye kila siku tulikuwa tukiongea, nilikuwa nakwambia tumezaliwa wawili na nimepoteana naye siku nyingi. Yule ndiyo kaka yangu. Lakini nashangaa umemsalimia tu kidogo alafu umeondoka. Nilitamani tukaekae tupige story wote kwa pamoja, tuendelee kufahamiana kwa sababu ni siku nyingi kaka yangu yule sijaonana naye. Mume wangu nilipomwambia hivyo akaniambia, hiyo haina shida. Tutaendelea kukutana na yeye na nafikiri atakuja hapa au sisi tutaenda kwake. Lakini hiyo haina shida kabisa. Nikamwambia, lakini baby mimi niliogopa kwamba pengine umewaza vibaya. Akaniambia, mimi sikushangaa sana. Kwanza uliniambia kwamba ni kaka yako. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo linaonyesha tayari umeniheshimu. Na jambo jingine ni kwamba Nilijenga kukuamini. Japokuwa pia mimi niliamini pia kwamba we bado ni mdogo sana kwangu, umri wako ni mdogo, kwa hiyo kuna wakati inawezekana ukafanya mambo ambayo sio sahihi. Niliamini kwamba unaweza ukavutiwa na tamaa za dunia za hapa na pale. Kwa hiyo mimi nilishajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo hata usiwaze baby. Mimi sina shida yoyote. Wewe kuwa na amani kabisa. Baby, lakini nisamee. Nimekwambia hilo limeisha bwana baby wangu. Hebu relax. Ila nilikuwa natamani sana sasa kwamba kimefika kipindi ambacho ninafikiri ni wakati sahihi wa wewe kurudi kuendelea na shule sasa, sababu si uliniambia chuo ulishamaliza? Form 6 ulimaliza? Ndiyo. Na kwa kweli hata mimi natamani sana niende kusoma. Unapenda kusomea nini zaidi? Mimi napenda kusomea masuala ya uhasibu. Aha. Mimi napenda sana. Yaani hata nikiwa shuleni kule advance, mimi nilisoma masomo hayo ya economic na mambo kama hayo. So just napenda sana masuala ya hesabu mpaka leo. Aha. Sasa bwana mpenzi wangu, kuna jambo ambalo ninatamani nikufanyie. Unajua maisha haya bwana, huwezi jua kwamba Mwenyezi Mungu amekupa maisha marefu kiasi gani. Ninatamani sana kwamba uende ukaanze chuo mapema sana mwakani. Of course sio mwakani. Vyuo si watafungua mwezi wa 7? Vyuo ni mwezi wa 7, wa 7 8 ndo vyuo vingi vinafunguliwa. Au kama ni vyuo vingi wa degree ni mwezi wa 10 mwishoni huko. Aha. Wewe si ufaulu wako ulikaa vizuri? Ndiyo, ufaulu wangu uko vizuri. Aha, kwa hiyo ungetamani uende moja kwa moja kusomea degree, si ndivyo? Basi mimi ni kuahidi kwamba cha kwanza kwanza nikwambie kwamba ufanye application. Fanya application zako vizuri na kwa utaratibu wa chuo kile pale, mimi najua tu moja kwa moja watakupokea. Na mimi nitafanya kila kitu. Nitahakikisha kwamba nakusomesha vizuri ili hata siku moja nikiwa mimi sipo, wewe una maisha yako, unajitegemea. Na kwa bahati nzuri tayari nimekupatia nyumba na kuna vitu vingine pia nitavikupa ili kusudi hata siku moja nikiwa sipo, basi familia yangu isije ikakunyanyasa, kwa sababu familia yangu haikutambui wewe, lakini mimi ninautambua upendo wangu kwako na upendo wako kwangu mimi nautambua. Kwa hivyo jambo kubwa la msingi ni kwamba kitu pekee ambacho hakuna ndugu yangu au mtoto wangu au mke wangu ambaye kitu ambacho hataweza kukunyang'anya katika maisha ni elimu. Na hilo ndilo jambo pekee ambalo ninalo tamani nikuachie. Haya mengine ni ziada tu mpenzi wangu. Basi sawa, mimi naanza kufanya application kesho. Okay, sawa sawa. Twende basi tukaoge. Haya, hamna shida. Ngoja niweke nani hapa. Afu hebu ngoja kwanza nikaangalie kama nani Alice amelala vizuri, maana Alice naye kwa kucheza cheza unaweza kumweka amelala huku ukakuta amejidondosha. Ngoja nimwangalie kwanza. Basi mimi nilienda moja kwa moja mpaka chumbani kwa mwanangu Alice ili kumwangalia kama yuko salama. Nilifika pale kitandani Nikakuta kwamba kumbe nilikuwa nimesahau kumshushia neti. Basi nilishusha neti pale na hatimaye nikaangalia chumbani kwa dada wa kazi. Dada wa kazi nikaangalia na yeye kalala, yeye kashusha neti vizuri. Kwa sababu najua mimi nilikuwa sipendi mara kwa mara nilikuwa sipendi kumlaza mwanangu pamoja na dada wa kazi. Nilikuwa tu sipendi, japokuwa muda mwingine walikuwa wanalala pamoja, lakini mara nyingine nilikuwa napenda mwanangu alale mwenyewe. Basi bwana, niliondoka pale na hatimaye tulienda tukabadili nguo, tukafunga taulo tu na kwenda moja kwa moja mpaka bafuni ili kwenda kuoga. Msikilizaji, tulioga vizuri siku ile. Siku ile hatukunyanduana kule bafuni. No. Tulitoka tu salama, tukarudi chumbani tukaendeleza story kuna kule. Hatukiamudu bwana. Huyo babu kashaanza kusimama bwana. Huko huyo. Mzee sasa pale kipindi kile alikuwa na yeye ashajulia yale mambo ya kimahaba yale, si unajua? Sababu mwanzoni mimi nilikwambia alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika nguvu, ana pumzi nini. Lakini baadaye sasa pale kipindi kile alikuwa tayari ameiva. Yaani ameiva kweli yani. Akanichezea hapo, kunishika huku na kule, fanya vile, we. Mpaka nikajikuta sasa nimeanza kutoka utelezi kule kwenye kei yangu. Wewe. Baada ya hapo mambo kuna kule, nikaona kitu hiyo hapo ameanza kuniwekea. Ish. Wewe. Bana, tulifanya yetu pale, ndo hivyo akamaliza akajitupa kule kitandani na mimi hapo nikiwa nishafika kileleni nikapumzika bu. Tukashikwa na usingizi hadi asubuhi. Tuliamka pale na yeye akaendelea na shughuli zake. Mimi haraka haraka nilienda kuwasha kompyuta na sikutaka kwenda mahali kufanyiwa application kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua. Nikaingia kwenye tovuti ya nani za vyuo zile, nikafanya application zangu vizuri, nikatuma barua, nikatuma kila kitu. Hatimaye nikawa nimemaliza. Aliporudi nilimwambia kwamba tayari application nimefanya, akaniambia basi hamna shida. Basi mimi nilisikiliza pale, tukasubiri. Baada ya muda fulani majibu yalikuja kwamba kweli nimepokelewa kwenye chuo ili mimi niweze kwenda kusoma. Ulifika muda wa chuo na mimi kweli nilijiunga na chuo nikiwa naenda na gari yangu na kurudi. Nikawa naenda na gari yangu na kurudi kama kawaida. Bana we, kwa nasoma chuo cha uhasibu bwana. Mambo yalikuwa mazuri. Lakini sasa bana kule shuleni, chuoni kule. Unajua japokuwa kuna wakati mzee wangu yule bosi Lee alibariki yule, alikuwa ananipeleka mpaka pale chuoni, wakati mwingine mambo kama yale, ananipigia busu. Basi dada wengine wakawa wanasema jamani, haya bwana shemeji. Rafiki zangu wakaanza kunitania tania tu pale. Shemeji, wengine ananiambia ila jamani, lakini na wewe jamani. Haya bwana, ndo unakula pension. Kaambia hamna, yule baba amenisaidia wewe. Sio kwamba mimi nilijilengesha. Vero akawa ananiambia kwenda zako huko. Wewe ulijilengesha kwa mzee wa watu, hapo amesahau hata watoto wake, unakula hela zake tu. Kaambia hapana, yule baba huwezi jua. Yule baba aliniokota mimi baada ya kuniumiza na gari yake. Ndo akanipeleka akanitibu, alafu kabla hapo mimi nilikuwa sina pa kwenda. Asenati naye aliposikia vile akasema huna pa kwenda? Nikamwambia ndo hivyo, sema mambo mengine tu nitaambia siku nyingine. Lakini mimi kwa kweli nilikuwa sina pa kwenda, yule baba ndo alinihifadhi. Ndo yametokea ya kutokea mpaka sasa hivi amenioa. Basi tukakaa, lakini siku moja kweli niliwaambia marafiki zangu wale kila kitu. Nikaambia mambo yangu yote, ila jambo pekee ambalo sikutaka kuwaambia ni kuhusu kwamba mimi mwanangu nimezaa na kaka yangu wa tumbo moja. Kwa sababu tulikubaliana na kaka yangu kwamba ibaki kwamba iwe siri. Ni siri yetu sisi wawili. Hata wazazi wasijue, mtu yeyote asiweze kujua. Sasa kipindi bana niko chuoni, kuna kaka mmoja hivi bwana. Alikuwa ni mmoja wa marafiki zetu kwa discussion nini. Sasa wakati mwingine nilikuwa nikija pale naletwa na gari, au wakati mwingine tu nakuta yule mume wangu alikuwa anakuja na gari tu mpaka pale, analeta, anaondoka nayo, baadaye anamtuma mtu mwingine anayemwamini, anamwambia aje kunichukua. Wakati mwingine anakuja na analeta pale na gari, alafu anaiacha pale, yeye anachukua usafiri mwingine anaondoka, yani ili mradi tu aje na mimi. Sasa yule kaka bwana alikuwa anakumbuka, alikuwa anaitwa Elias. Elias bwana alivyoona kwamba mimi mtu wangu, yani mume wangu ni mzee. Sasa sijui alinichukuliaje, na hisi kuna namna aliona kwamba mimi ni mwepesi kuingilika, kwa sababu kama mtu wangu ni mzee na yeye alikuwa kijana handsome, basi itamuia rahisi yeye kunipata. Akaanza sasa kunifukuzia, ananifukuzia huku na kule, mara nini, mara kwenda kantini amenichukua, tunaenda wote, mara alipe bili, mara nini, mara viutani utani, akienda huku na kule, mara ananiletea zawadi. Basi bana, mimi nilijua tu kabisa anachokitaka, lakini sikukubali kabisa kujiingiza kwenye 18 zake. Kuna wakati alikuwa ananihitaji mimi kwamba twende tukanywe, yani tukanywe pombe pamoja, lakini nilikuwa najua kabisa kwamba nikienda kunywa na yeye pombe anaweza akanifanyia kitu, pengine hata akanifanya akaniingilia kimwili, alafu akanirekodi zile picha, alafu ikawa sasa ndo fimbo ya kunichapia. Kwamba inawezekana akawa sasa akanitaka sasa kwamba niwe naye, alafu nikikataa anitishie kwamba labda zile picha zangu au video zangu atazisambaza. Kwa hiyo mimi nikawa nagoma kabisa. Siku moja Elias tulikuwa tumeitwa discussion. Kulikuwa na discussion siku hiyo. Sasa tukawahi kwenye vimbweta ambavyo ndio mahali tulipokuwa tunapaswa tukae. Kimbweta kimoja kilikuwa chini ya mti wa mjohoro. Ndio mahali nilipokuwa mimi nikawa nimewahi, nimepaki gari yangu pale na yeye amewahi pale. Nikamuuliza vipi, wengine hawajaja? Akaniambia si unaona muda bado. Bado kama kiasi gani? Wewe umewahi na mimi mwenyewe nimewahi hapa. Mimi niliamua kutangulia hapa kwa sababu nilitaka nisome vitu vyangu hapa kabla ya, yani nifanye private study kabla ya wenzangu kuja. Na wewe mwenyewe unaona umewahi. Sasa sisi tuanze discussion yetu sisi wawili, wakija wale tuendelee, kwa sababu muda ambao tuliafikiana haujafika, lakini sisi tumefika. Sasa tukawa tunapiga piga story pale, tukawa tunacheka. Kidogo yule kaka bwana akaniambia, alafu muda wenyewe umebaki karibia lisaa lizima. Hebu sikia bwana nikwambie, hawa kabla hawajaja. Unajua bana, sijui nikwambieje yani. Nikamwambia kwa nini? Kwani vipi? Akaniambia au anyway tuendelee kusoma tu. Kaambia he, ongea kitu afu hauongei eti unanyamaza. Ndo nini hiyo sasa? Ongea bana, mimi nishajiandaa kusikia unachosema. Yule kaka bana Elias akaniambia, nisikilize Glady. Unajua Glady, mimi nakupenda sana. Na yani kati ya chuo kizima mimi nimekuelewa wewe. Ninajua kabisa kwamba wewe uko katika mahusiano. Lakini hayo yote hayafanyi moyo wangu ushindwe kukupenda wewe.
Pamoja na kujua ukweli kwamba uko katika mahusiano na umeolewa kabisa, lakini moyo wangu unaniambia kwamba bado ninayo nafasi katika moyo wako. Gladness, moyo wangu unakupenda sana na ninaomba unipe nafasi katika moyo wako niweze kuwa mpenzi wako. Na kuahidi kwamba nitakupa kitu zaidi ya kile ambacho unakipata kutoka kwa mpenzi wako. Na ninafahamu kabisa kwamba mpenzi wako yule mlikuwa naye tu, umempata kwa sababu tu za kimaslahi, lakini si chaguo lako. Glad, napenda nikwambie kwamba Mungu ameniumba mimi kwa ajili yako na wewe umeumbwa kwa ajili yangu. Gladness, ninakuomba sana usije ukaumiza moyo wangu. Nikubalie ombi langu ili mimi niweze kuwa mpenzi wako na hatimaye tuweze kuoana hapo baadaye. Nikamtazama yule kaka, nikamwambia, we kaka Eliasi, siku zote mimi nakaa na wewe na tunaheshimiana na nimekwambia kila kitu kuhusiana na ndoa yangu. Leo hii unaniambia vitu kama hivyo. Hivi kweli urafiki wangu mimi na wewe ni kwamba umeuchoka au? Mimi ni mtu ambaye nimeolewa na unafahamu hilo. Na si mara moja au mara mbili mume wangu nakuja naye mpaka mbele yenu na wote mnamjua. Lakini leo wewe unathubutu kuniambia maneno kama hayo? Hebu nikwambie kitu, Eliasi. Kama unataka niendelee kukaa na wewe kwa amani na tuendelee kufanya shughuli za kimasomo, naomba usije ukarudia tena kuniambia hayo maneno yako. Na siko tayari kumchiti mume wangu. Siko tayari. Naomba nisipitilize kuongea. Naomba tu nielewe kwamba sipo tayari. Msikilizaji, nilipomwambia yule kaka hivyo, niliona akinitazama kwa umakini akaanza kushusha machozi. Akawa analia, unajua analia, machozi yanamwagika mpaka kwenye shati aliyokuwa amevaa linaloa kwa machozi. Akawa ananiambia, Gladness, mimi nimekukosea kitu gani Gladness kiasi cha kunikataa kwa maneno magumu kiasi hicho? Unanifanyia manyanyaso moyo wangu. Nimekupenda sana Gladness. Unachokifanya ni kunyanyasa moyo wangu. Kwani yule mzee ana kitu gani katika upendo ambacho anakupa ambacho mimi siwezi kukupa? Msikilizaji, unajua yule kaka nilikuwa nataka nimuonee huruma, nimkatalie kwa hali fulani, lakini alivyokuwa jinsi ambavyo alivyokuwa anani approach, kuna maneno alikuwa anaongea mimi nilikuwa siyapendi. Yaani maneno yale ambayo anaongea kuonyesha kama anamdharau mume wangu. Yale maneno alikuwa ananiuma. Anavyoniambia sijui mzee wako yule ana kitu gani anaweza akakupa katika mapenzi ambacho eti hawezi kunipa. Mimi nilikuwa naona kama anamdharau mume wangu. Nikamwambia mimi nimetosheka, sihitaji kitu chochote. Hicho anachonipa nimekipenda. Anachonipa kinatosha, sihitaji mwanaume mwingine yeyote. Na naomba unielewe, acha kulia. Mimi nikwambie tu hilo ni pepo. Kwa sababu haiwezekani ukampenda mke wa mtu eti mpaka unajieleza. Kama ulichukulia kwamba mume wangu pengine nimempata kwa bahati mbaya au pengine mimi nimejisogeza kwake ili nimchune, naomba uelewe. Yule ni mume wangu halali na mambo mengine ya ndani tunayajua sisi. Lakini naomba uniache, sihitaji kuongea na wewe habari za mapenzi. Nina mume wangu na unamjua, naomba tuheshimiane. Msikilizaji, yule kaka bwana nilipomwambia vile, I say, ni kama nilikuwa nimefungulia bomba la machozi katika macho yake. Aliongeza kulia. Akalia sana. Sasa amelia, lakini nikajikuta nimemwonea huruma, nikasema ngoja nimbembeleze anyamaze, lakini sio kumkubalia ombi lake. Nikamwambia Eliasi, please, wewe ni rafiki yangu siku nyingi. Sitamani kabisa kuona chozi lako. Sitamani kukuona ukiwa unalia, Elias. Unajua ni kwamba majibu niliyokupa ni majibu sahihi kwa ajili ya kuilinda ndoa yangu. Na hata ungekuwa wewe usingependa kwamba uwe na mke wako alafu huyo mke wako akawa bado anatoka na wanaume wengine. Just assume kwamba ungekuwa ni wewe ingekuwaje? Na kama unajua kwamba hilo jambo ni baya, elewa kwamba hata mwenzako ataumia hivyo hivyo. Lakini mimi nakuomba, hebu nyamaza kwanza, usilie. Huwezi jua ya Mungu mengi, lakini nakuomba unyamaze basi. Nilipomwambia ya Mungu mengi, yule kaka ngakuta kama Elias naona kama kidogo sasa kama amepata kiunguvu, akanyanyua macho tena akaniangalia. Akaniangalia kwa kunitamani, huku machozi bado yanamshuka, lakini sio kama awali. Nikatoa leso yangu nikamfuta kwa leso yangu kwenye macho yake yale, nikamfuta. Nilipofuta kidogo, karibu nataka kumalizia, akaushika ule mkono wangu akaushusha, akaubusu. Sasa bana, wakati anafanya vile, kumbe memba wetu wa grupu kwenye group discussion naye alikuwa ndo anametokea kule anakuja. Sasa wakati kumbe na alivyokuwa anatokea kule ni kama alituona jinsi tulivyokuwa tumekaa. Nikaona anakuja. Mimi nilikuwa napenda kumuita mwanangu kwa sababu alikuwa na jina linafanana la mwanangu, alikuwa anaitwa Alice. Alice akaja mpaka pale. Akawa anacheka cheka tu kama mtu ambaye anagugumia kucheka kwa sauti hivi. Atuangalia anacheka. Kaambia vipi wewe? Hapo muda huo Eliasi amekausha macho, amejikausha, utahisi sio yeye aliyekuwa analia. Kaambia vipi na wewe mwanangu? Mbona unajichekesha chekesha, shida nini? Akaniambia hapana, nimependa tu. Ila kwa makini, mzee atakuua. Nikamwambia wewe mwanangu, shida nini? Mzee gani? Si babangu. Baba gani? Ai, waisi mimi sijaona eh. Endelea tu. Na wewe Eliasi, nitamwambia. Eliasi akamwambia utamwambia nani? Afu unamwambia kitu gani? Nitamwambia Glory. Sasa unamwambia Glory kuhusu nini? Glory wewe unamwambia kuhusu nini? Nitamwambia wewe endelea tu. Alafu nitamwambia baba yangu, wewe endelea na hiyo michezo yako. Mbona wewe sikuelewi? Eti we Glad, wewe unamuelewa huyu? Nimuelewe wapi? Yaani leo nimekuja sio kama chizi, chizi sio chizi. Vipi umeelewa huko unapotoka? Nimelewa eh. Unahisi sijawaona mkiwa mnabusiana eh? Endelea tu. Bana, Alice aliposema vile nikaona du, I say tumeakanyaga. Kumbe ameona afu analeta utani hapa. Najua asingeweza kusema, ila tu mimi sikupenda kwa sababu kwanza Elias sio mtu wangu. Alafu nisingependa kabisa kuwa na hivyo vimaneno kwa sababu hata kama asingesema kwa mume wangu, lakini kama angeweza labda kuongea na mtu au vipi, tuseme tu ingeleta picha mbaya, na kama mume wangu akisikia tetesi kama hizo angenielewa vibaya zaidi. Basi pale mimi nikamwambia bana, we Masiara ya Elias, wewe yajui. Wewe unafikiri ndio ukweli? Ah, masiara eh? Mama, haya. Mimi ngoja ninyamaze. Basi mimi tukaongea tukataniana taniana pale, nikamwambia achana nazo bana. Ni utani wa nani tena, nimemwambia akome. Basi siku ile bana ile ikaisha juu juu hivyo. Ikaisha juu kwa juu tu. Basi haikuendelea. Msikilizaji, yule kaka hakurudi nyuma. Elias aliendelea kunifuatilia kwa kila namna. Alikuwa anatamani sana kwa kweli, kila siku alikuwa ananisisitizia tu kwamba anahitaji kuwa na mimi. Sasa kutokana kwamba siku ile Alice alisema kwamba atamwambia Glory, na mimi nikawa nimepata fimbo ya kumchapia nani Elias. Nikawa namwambia Elias, wewe endelea, Glory aje akuone. Nitamwambia Glory. Akawa ananiambia hebu nisikilize Gladness, Glory ni rafiki yangu tu, lakini Glory sina mahusiano naye yoyote, hata ukimuita umuulize. Lakini siwezi kukuambia kwamba hajawahi kuniambia kwamba anahitaji kuishi kukaa katika mahusiano na mimi, lakini mimi sijawahi kumkubalia. Ukweli ni kwamba mimi simuelewi Glory na kuelewa wewe. Kwa hiyo kwanza mimi sioni kama ipo sababu yoyote ya kumjadili Glory hapa katika maongezi yetu. Gladness, kama iko nafasi katika moyo wako, na naamini ipo, mimi naomba hiyo nafasi unipe mimi. Na najua kweli hupendi ninapozungumza kuhusu mzee wako, lakini mimi nikwambie tu, hakuna kitu kitaendelea zaidi sana na mzee. Mzee yule amekuzidi umri sana, wewe ni mtoto wake sijui wangapi kwa umri. Kwa nini usinikubalie mimi kijana tukaendelea kuishi wote siku nyingi eh? Kwa nini unafanya moyo wako kuwa mgumu, Gladi? Gladi, hebu nakuomba unisikilize mimi. Gladi, nakuhitaji, nahitaji uwe mpenzi wangu Gladi. Nilimtazama yule kaka nikamwambia, bwana, kwa kweli mimi sina jibu jingine la kukupa. Huyo unayemtaja ni mume wangu na ndiye ambaye ananifanya hata hapa shuleni nipo. Chuoni unavyoniona hapa nakula na kunywa na vaa, usafiri, kila kitu, mpaka napokaa nyumbani, yeye ndo amenipa hivyo vitu. How can I cheat him? Naanzia wapi kwanza? Naanzaje? Yule kaka Elias akawa ananiambia, hebu sikiliza. Yule pale pamoja na kukupa vitu vyote hivyo, mimi sikwambii kwamba umwache. Unaendelea kuwa mke wake, lakini unakuwa na mimi pia. Kaambia wewe kaka, bana Elias, mimi bana kwa kweli nitaanza kukukwepa sasa hivi. Unikwepe kwa nini lakini Gladi? Mimi nitakukwepa kwa sababu mimi naona kila tunapokutana wewe mambo yako ndo hayo hayo. Nimekupa jibu sasa hivi mwaka wa pili nakwambia sihitaji, lakini bado unanisumbua. Au mpaka nimwambie mume wangu? Hapana bwana, hebu hizo mambo nawe za mume wako anakujaje? Wewe usimwambie. Sisi tunazungumza mimi na wewe. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu. Elias, mimi nitakuwa na kukimbia kweli na nitakuwa na kutoroka. Nitakuwa sihitaji kukaa na wewe kwa sababu mimi naona huna nidhamu. Hebu achana na mimi kwanza. Mimi nilimwacha yule Elias pale, mimi nikaondoka zangu. Msikilizaji, ni mimi niliishi maisha ya kumkwepa Elias. Nikawa mimi nikitoka venue naenda napanda gari yangu naondoka. Nikimwona mahali alipo siendi. Tukakaa hivyo bana, nilifanikiwa kweli kumaliza mwaka wangu wa tatu, nikawa nina degree yangu ya uhasibu. Fanya graduation vizuri pale, mume wangu alikuja, kwa kweli tulienjoy. Na siku hiyo kwa kweli hata kaka yangu alikuja, kaka Jeba alikuja pale akiwa na katoto kake, mke wake. Tulifurahi kwa kweli mimi na kaka yangu na watu wote tuliokuwa pale tulifurahi. Hatimaye usiku tukaenda kwenye party.
Safi kabisa. Msikilizaji, unajua bwana, wanasema kila marefu yana mapana yake na kila lenye mwanzo alikosagi mwisho. Tulipomaliza siku ile bwana party nini, siku ile ya graduation, mume wangu bosi Elibariki aliniambia kwamba kuna sehemu tunapaswa twende, kuna mtu muhimu sana anapaswa nimfahamu. Nikamwambia ni nani huyo? Akaniambia utamjua tukifika huko. Ni nani lakini? Usiwe na haraka, utamfahamu tukifika huko. Haya, tulipanda gari tukaondoka, tukaenda maeneo ya wapi pale panaitwa Manzese. Tulifika pale Manzese maeneo yale, tukaenda mpaka kwenye nyumba moja hivi, ilikuwa nyumba moja nzuri hivi na yenyewe. Tulifika pale na tuliposhuka kwenye gari ile, tulibonyeza kwenye switch pale na kengele iligonga, ile geti ilifunguliwa. Tukaingia mpaka ndani. Tulipofika ndani tulikuta baba mmoja ambaye alikuwa anafanana sana na mume wangu Elibariki. Akaniambia, sasa tulivyoingia ndani story kidogo, akaniambia bwana, huyu hapa ni shemeji yako. Nikamwambia kumbe ndo maana mmefanana. Akaniambia ndio. Huyu bwana anaitwa Shabani, ila jina lake ambalo limezoeleka kwenye kazi zake na wapi na mambo mengine kwenye kazi zingine sana ni Baraka, kwa sababu hilo jina Shabani baada ya kubatizwa basi tumebaki tukiwa tunalitumia tu nyumbani, lakini jina lake ambalo analitumia kwenye document na kila mahali ni Baraka. Nikamwambia haya, asante. Yule bana alikuwa ni mzee zaidi. Akasema kwamba na kweli bosi Elibariki aliniambia yule ni kaka yake, na ni kweli tu hata ukimtazama. Akamwambia bwana, na yule mzee mwingine mume wangu akawa anamwambia bwana, huyu bwana siku nyingi bwana alikuwa anakuambia kuna siku nitamleta umfahamu, japokuwa tumeishi naye kwa siri siri, lakini imefikia wakati ambapo inabidi asiwe siri, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na maisha haya bwana hayana garanti. Kwa hivyo kuna vitu inabidi uvifahamu kuhusu mimi, ili kesho na kesho kutwa likitokea la kutokea, basi unaweza ukasimama kama shuhuda kwamba bana mambo yalikuwa 1 2 3. Kaka, huyu bwana, huyu mke wangu hapo alipo sasa hivi ana ujauzito. Ni kweli hafahamiki mahali popote, na wewe ndo mtu wa kwanza kaka kukwambia, kwa sababu shemeji yako mkubwa yule nisingetamani ajue, kama unavyojua watu wa kike walivyo. Lakini wewe nimekuambia kaka, ili hata huyu mtoto atakayezaliwa asije akapata manyanyaso, na kama mimi sitakuwepo, lakini ajue ndugu zake wengine na awafahamu baba zake. Sasa hiyo kazi kaka, mimi nimekuachia kwamba bwana huyu ni mke wangu na ana mimba yangu hapa. Sasa mimi nikajiuliza, huyu amejuaje nina mimba? Lakini sasa mimi sikuweza kumwambia sina au nini. Mimi nikaona tu labda ndo alivyoamua kuongea, huwezi jua ana mambo gani anataka mpaka akasema mimi nina mimba, mimi sijui. Nikanyamaza. Basi yule kaka yake naye akaitikia, akanishika pale. Akasema bwana, kama ni shemeji bwana, nikukumbatie kabisa sasa, we ni mke wangu bwana. Mke wa kaka yangu, mke wa mdogo wangu, ni mke wangu bwana. Akanihagi pale.
Kisha kamaliza nikamuuliza, sasa shemeji, mke mwenza wangu yuko wapi? Akaniambia huyu ametoka lakini anakuja. Siku nyingine kama leo hamtaonana, lakini siku nyingine ukija mtaonana na hakuna shida, lakini ya kama hivyo bwana. Niishie hapo. Hebu sema shemeji, unasema lakini nini? Hilo tuliache. Hilo tuliache. Nasema tu kwamba hata kama leo hamtaonana, lakini siku nyingine naamini atakuwepo. Akamwambia basi sawa. Tukala chakula pale nini, tukamaliza, tukatoka pale tukaenda kupanda kwenye gari yetu na kurudi nyumbani. Sasa tulipofika nyumbani nikamuuliza mume wangu Elibariki, sasa kwa nini wewe kule umesema kwamba mimi nina ujauzito? Akasema mimi nategemea kwamba unaweza ukapata ujauzito, lakini hata kama hujapata. Nasema hata kama hujapata, nimeitumia hiyo mbinu ili siku nikimpa makaratasi yanayohusiana na wewe kumiliki sehemu hii asije akaleta mashaka, aone kwamba wewe ni mke wangu halali kwa sababu una mwanangu. Kwa hiyo nimeamua kumweleza vile kaka, japokuwa natamani sana na mimi sasa hivi mimi na wewe kwa kweli tusizuie tena, kwa sababu tumezuia kwa kipindi kirefu, tusizuie tupate mtoto. Lakini ni ukweli kwamba ilikuwa si, kwa kifupi niseme sijui kama una mimba au la, wewe mwenyewe ndo unajua. Nikamwambia hapana, mimi mimba sina. Akaniambia basi inabidi sasa tujiandae, hivyo vikinga vilivyowekwa huko vitoke ili tupate mtoto. Huyo mtoto itakuwa ni haki, atakuwa na haki za kurithi vitu vingi vingi, hata mtu akikuta kwamba nimemwandikia hataleta malalamiko kwa sababu ni mtoto wangu. Basi hamna shida, mimi niko tayari toka jana. Niko tayari kukuzalia. Nashukuru sana. Sasa kesho naenda kafanya utaratibu uondoe vizingiti vya mimba hivyo ulivyoweka huko kwenye misuli yako huko. Hamna shida, mapema tu. Basi bana, mimi kweli asubuhi ilipofika mimi nilienda nikatoa sababu nilikuwa na ile na nini nimeweka vitanzi vya kuzuia nisipate mimba vya kuchomeka, sindano nilikuwa nimeweka hapa kwenye nini, kwenye karibu na bega langu. Nikaenda kule ikachomolewa safi, nikarudi nyumbani. Bwana, tukakutana na kimwili sasa mimi na mume wangu. Kweli bwana, singapata ujauzito siku hiyo hiyo. Mwezi unaisha hivi nishagundua kwamba mimi nina mimba wa pili. Basi bwana. Basi bwana, nikawa sasa mimi nimendo hivyo nishapata ujauzito nasubiri kujifungua. Sasa bwana, mimi kipindi kile nikakaa zangu, nikaa pale bado mimi sijapata kazi. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 wa mimba ya mwanangu. Mume wangu Elibariki alikuwa ametoka kazini, akaja pale, nikamkuta akiwa mtu kama mwenye huzuni sana au mwenye mawazo mengi. Nikamwita, nikamwambia, baby, shida ni nini, mbona uko hivyo? Akaniambia hapana, nimejikuta na kuonea huruma sana, na kila nikikaa nikifikiri na kuonea huruma, sijui kwa nini. Kwa kweli sijui kwa nini hii hali inatokea. Nikimwangalia mtoto wangu aliyeko tumboni mwako namuonea huruma sana. Nakuonea huruma pia wewe, lakini moyo wangu una majonzi sana, lakini basi potelea mbali. Mpenzi wangu Gladness, leo naomba nikukamilishie kila kitu.
Nataka kwanza nifanye utaratibu upate kazi. Lakini pia leo naomba nikuandikie vitu vyote ambavyo mimi ninawiwa kukupa, ili hata siku ambapo nitakuwa sipo viwe ni vya kwako. Nikamwambia mpenzi wangu, kwa nini unaongea hivyo? Nikamwambia hapana, sisi ni wanadamu. Akawa ananiambia hapana, sisi ni wanadamu, huwezi jua muda wowote Mwenyezi Mungu anaweza akatuita. Nikamwambia bwana mpenzi, usiseme hivyo bwana, sio vizuri unavyosema. Ananiambia hapana, unajua wewe bado ni mdogo, lakini sisi watu ambao umri umesogea hivi kuna namna tunakaa kwa tahadhari sana. Kwa hivyo sitaki nikuache katika mazingira mabaya. Hata hapo ulipo si pabaya, lakini natamani kama ungepata kazi kwanza. Lakini hayo ya kazi ni mengine. Mimi kwanza nikupe kila kitu ambacho nilinuia kwamba nikuachie. Viendelee kuwa vyako tu. Hata siku ambapo sitakuwepo mimi, basi mambo yakae salama. Msikilizaji, mpenzi wangu ambaye ni mume wangu vile vile alikuwa na hali fulani ambayo kwa kweli ukimtazama kama ni mtu wako wa karibu utaumia. Yani ana hali ya majonzi, hali ambayo yani kama hatunaye fulani hivi, kama yuko kwenye ulimwengu wake mwingine. Nikamwambia basi sawa, lakini usiseme hivyo mpenzi wangu. Unajua yani wewe mimi kiwango ninachokupenda sio tu kama mtu na mke wake, naona kama bado yani kama ndo penzi jipya. Sitamani yani jambo lolote baya likupate mpenzi wangu. Akaniambia anyway, usiwaze, Mungu atasaidia. Aliingia ndani akachukua karatasi kidogo akatoka nazo pale, zilikuwa ziko kwenye portfolio moja hivi. Hatimaye akapigia simu mtu ambaye alidai kwamba huyo yeye ni mwanasheria. Alimpigia simu huyo mwanasheria ambaye alikuwa anaitwa Peter. Akaja pale wakaanza kuelekezana vitu, na mimi nikaambiwa kuna sehemu za kusaini, nikasaini. Mume wangu bwana aliniachia uwanja, nyumba ile tayari alikuwa ameshanipa, akaandika wosia vizuri kwa vitu vingi vingi tu ambavyo alisema ni vya kwangu. Akisema kuhusu mke wake kila kitu anacho, na watoto wake kila kitu anacho. Vile vitu ananiandikia ili mwanangu ambaye atazaliwa, ambaye ni mtoto wake, kama yeye hatakuwepo basi hivyo vitu viwe ni vyangu na mtoto wangu. Basi bana tulimaliza pale, tukala pale, tukaendelea kupiga story kidogo, hatimaye yule mwanasheria yeye akaondoka. Bana ndo hivyo. Tukakaa pale, kesho asubuhi ikafika, kesho kutwa tukakaa pale kama siku 4 hivi. Kila siku, hakuna siku ambayo ilikuwa inapita ambayo mume wangu alikuwa haniambii kuhusu mwanae. Alikuwa ananiambia hakikisha mwanangu anasoma kama mimi sitakuwepo, hakikisha hapati shida mtoto wetu huyo. Nikawa namwambia sawa, lakini usiseme hivyo bwana. Msikilizaji, siku hiyo moja sitaisahau, ilikuwa ni siku ya Ijumaa asubuhi ambapo mume wangu aliniaga kwamba anatoka Dar es Salaam na hatimaye anakwenda Mbeya kwa kazi maalum ambazo ni moja ya kazi zake muhimu anazozifanya, na zingine nilikuwa nazijua, lakini of course zingine ilikuwa inabaki kwa siri yake. Kamwambia sawa, nikambariki pale. Akachukua gari yake aina ya Range akawa ameondoka asubuhi. Aliniambia kwamba anataka aende na Jumamosi arudi, kwa sababu anataka apumzike kuanzia Jumamosi ile akirudi, na Jumapili na Jumatatu, alafu Jumanne ndipo ataendelea kwenda kukagua miradi yake. Lakini alisema Mbeya hatakaa sana. Basi bwana alienda Mbeya siku hiyo kweli, akanipigia simu mida fulani hivi ya jioni jioni hivi kama saa 9 hivi. Akaniambia bwana ameshafika Mbeya.
Saa 9 ile alasiri. Ambia sawa bwana, Mungu akubariki mume wangu, ufanye shughuli zako urudi salama. Basi akanikisi pale kwenye simu, akaniambia hebu weka simu yako kwenye tumbo lako nimbusu mwanangu. Nikaweka, akambusu. Oh. Anasema jamani nafurahi sana, natamani nirudi nije nimuone mwanangu jamani. Nitakamisi bwana, ngoja mimi nirudi bwana. Akaniambia bwana kesho mimi narudi. Nikamwambia amina, Mungu akusaidie. Alimaliza harakati zake na akalala, na kesho yake Jumamosi mida ya saa 10 usiku alinipigia simu akaniambia mke wangu, akaniambia be, akaniambia mimi ndipo sasa naondoka, nataka niwahi kufika huko mchana tu niwe nimefika Dar es Salaam. Nikamwambia sawa mwaya, Mungu akubariki. Akaniambia sawa. Aliondoka bana, lakini ilipofika ilikuwa ni mida ya saa 2 asubuhi. Nilipigiwa simu na simu yake na namba yake. Nilipoipokea ile simu, aliyepokea bwana, sauti iliyotoka haikuwa yake. Halo, halo. Wewe ni nani wa huyu mwenye simu? Nikamwambia wewe ni mume wangu. Akaniambia okay, mume wako amepata ajali hapa, amefariki dunia, mwili wake uko mochwari sasa hivi. Mungu wangu. Sikuweza hata kuuliza kwamba ni wapi amepata ajali wapi au nimekuaje. Mimi yowe nilipiga, nililia isee. Majirani walikuja pale, mimi walinikuta mimi pale ndo kabisa. Baadaye mimi nilizirai, nikawa nimezimia kabisa. Sikuweza kustahimili kwamba kweli Elibariki ameniacha. Baba yule aliniumiza moyo wangu jamani. Jamani, yule baba aliniumiza moyo. Nikasema hivi kumbe ndio maana alikuwa ananiandikia andikia kila kitu. Kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba anaondoka. Sasa kwa nini hajaniaga kwamba jamani mimi ndo nakufa? Lakini akawa ananiambia tu mambo hapa na pale, sijui nini jamani. Jamani nililia msikilizaji. Niliapa nikasema kwamba hakuna mwanaume ambaye nitakuja kumpenda kwa level ambayo nilikuwa nampenda Elibariki. Elibariki alikuwa anajua kupenda bwana. Alikuwa anajua kukea, anakupenda. Hata ukikosa, yani lazima tu mtakuja muongee mambo mezani, utashangaa yameisha. Kuna muda nilikuwa namtendea makosa ambayo hata mimi mwenyewe nasema ningekuwa mimi nisingesamehe. Lakini alikuwa ananisamehe. Sasa ameondoka jamani. Basi bwana, majirani zangu walichukua ile simu wakapiga tena kwenye ile namba, wakaongea. Yule mtu alijitambulisha kwamba yeye ni polisi wa usalama barabarani. Akatoa maelekezo yote, akasema simu ipo pale na gari imechakaa kwa sababu gari ilipinduka akiwa yuko maeneo ya Mafinga, Iringa. Jamani, niliumia roho aisee. Akaeleza kila kitu pale, akasema na mwili wake uko katika mochwari ya hapo hapo kwenye wilaya ya Mafinga. Basi prosesi zote bana zikaanza kufanyika, kufuata mwili, tukapanda gari, akaja dereva pale akaniendesha. Tukaenda mpaka Iringa kuhakiki. Huwezi amini, nilifika nikatazama, nikaingia mochwari, nikaangalia, nikamuona Elibariki akiwa kachanika hapa kwenye paji la uso, kaumia kifuani. Jamani, na mkono wetu ulikuwa umevunjika. Elibariki mume wangu ndio bye bye. Nililia sana pale, hata nilishindwa kuangalia muda mrefu. Nikajikuta nikiongea, jamani Elibariki mume wangu ndipo umeondoka. Msikilizaji, sasa wakati nafanya vile, mimi nilizirai nikatolewa pale.
Kumbe mke wake naye alikuwa amepata taarifa, sababu mke wake alikuwa sio wa kwanza kupata taarifa, kwa sababu waliangalia namba ambayo imeongea na mtu ya mwisho, na namba ya mwisho ambayo alikuwa ameongea nayo alikuwa ni mimi. Hatimaye mke wake naye akapata taarifa, kumbe naye amekuja. Mimi nikawa nimepelekwa kwenye wodi kule ili niweze kuzinduka kwa ajili tu ya uangalizi. Mke wake naye akaja pale akalia sana, na yeye unaambiwa. Akapata taarifa kwamba kuna mwenza wake eti alikuwa naye yuko pale. Yeye hakujua. Alikuwa hajui kabisa kipindi chote kwamba mimi nipo. Mimi kwamba niko na mume wake alikuwa hajui. Akahakikisha kwamba lazima anione. Walichukua mwili wake Elibariki na kurudi nao jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuzika. Na mimi niliongozana na nikiwa niko kwenye gari yangu na dereva wangu, tukarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuzika mwili wake. Na katika huduma zote za maziko, basi mke wake yule alionyeshwa kwamba mimi ndio nilikuwa nalia na mimi ndio nilikuwa namlilia yule kama mume wangu. Basi mke wake, kwa sababu alikuwa hana taarifa zozote kwamba mimi pengine kuna kitu nimechukua na nini, hakuwa na shida, alinyamaza, akajua tu ni mtu ambaye amefanyishwa chochote tu, amefanya labda tumefanya mapenzi lakini sina madhara kwenye familia. Msiba uliisha bwana na watu wakatawanyika. Mimi sasa nikawa moyoni mwangu nimeanza maisha mapya ya kukaa bila Elibariki wangu. Yalikuwa ni maisha si mazuri, japo hakuna jambo ambalo lilikuwa limepungua lolote, lakini yani kwenye mambo ya kiuchumi, lakini kwenye moyo wangu niliona kama moyo wangu umeondolewa kitu muhimu sana. Jambo hilo lilinitesa, nilijikuta mara nyingi nikiwa nalia mwenyewe pale nyumbani, nalia. Ukaisha mwezi, mimi moyo wangu haujatulia. Baada ya mwezi mmoja kuisha, nilipata taarifa kutoka kwa mtu mmoja kwamba mke wa mume wangu amepata taarifa kwamba mimi kuna vitu nimeachiwa. Lakini yeye akawa hajataka, ila watoto wake wakasema kuna kiwanja fulani ambacho kilikuwa kiko Mbezi. Wakasema hicho kiwanja lazima wakichukue hata kama kimeandikwa kwa ajili yangu mimi. Wakasema lazima wakichukue. Wakasema vitu vyote watachukua, lakini kile kiwanja hapana, ni kikubwa sana, alafu wao hawajaachiwa viwanja vya kutosha. Kwa hiyo kile kiwanja atachukua. Kama mimi nilipewa vingine hivyo ni bahati yangu, lakini hicho kiwanja lazima wakichukue. Basi mimi nilipopewa zile taarifa sikuwa na wasiwasi. Nikasema bwana, kama watachukua sawa tu, lakini watakuwa wamenionea mimi. Kwanza hata hivyo nimeandikiwa na hati nayo, hamna mtu wa kukichukua. Tulikaa pale mwezi ule ukaisha, mwingine wa pili, mwezi wa tatu ukaisha, hakuna mtu ambaye alileta chokochoko. Siku moja bwana, shemeji yangu mzee Baraka alinipigia simu akaniambia kwamba ananihitaji ofisini kwake. Alikuwa na ofisi zake na yeye, kwa sababu yeye alikuwa anaendesha biashara zake na alikuwa na kampuni ya ujenzi. Alikuwa na kampuni ya ujenzi ambayo ni ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anasimamia vijana wake na nini. Ni ukaguzi tu hapa na pale, kwa sababu hata huo usimamizi sio wa moja kwa moja, kwa sababu kuna mtu alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni yake. Nilienda ofisini kwake na hatimaye akafunga milango. Akasema sasa hivi sihitaji mtu yeyote hapa, nimehitaji niwe mimi na wewe tu shemeji yangu. Nikamwambia sawa. Akaniambia bana shemeji, kuna jambo nimekuitia hapa, nahitaji ukapate, nimekupatia kazi. Wapi? Akaniambia nimekupatia kazi pia. Kuna rafiki yangu nimeongea naye amekupatia kazi kule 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 TRA. Ndipo ambapo nimekupatia kazi wewe. Kaambia kweli? Akaniambia ndio, na mshahara wake ni mzuri, natamani nikuone shemeji ukienda kazini, japokuwa nakuona uko karibu sana sasa hivi pengine kujifungua, hauna miezi mitatu zaidi mbele. Lakini nimekupatia kazi na nimemweleza mtu hali yako halisi, akaniambia hamna shida. Mshahara wake ni mzuri kidogo. Kwa hiyo nafikiri utakupa kampani, na kama utafanya vizuri zaidi unaweza ukapandishwa cheo siku zinavyoenda. Kwa sababu wewe umeachiwa mali na ndugu yangu, huna shida sana. Huo mshahara nafikiri ni mzuri, utakusaidia shemeji. Nikamwambia sawa, mimi niko tayari. Akacheka kidogo pale akaniambia shemeji, hata hutaki kujua kwamba mshahara ni shilingi ngapi? Nikamwambia nataka kujua, lakini kama umenipatia tu kazi mimi na umeniambia mshahara ni mzuri, mimi niko tayari bwana, kuliko kukaa tu nyumbani afu kitu nimekisomea. Akaniambia basi sawa, mambo mengine utajulia huko. Jiandae na kesho au kesho kutwa hakikisha unaenda kazini pale makao makuu TRA. Ukifika pale nitakuwa nimewasiliana na rafiki yangu huyo, basi utaanza kazi. Nikamwambia sawa. Tuliongea pale na mambo mengine mengine pale. Hatimaye mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Kesho nilienda kuripoti kazini na yeye aliongea na yule rafiki yake. Nikasainishwa kila kitu, nikaambiwa kesho yake, yani siku inayofuata, nianze kazi rasmi. Nilienda kule, nikawa mimi nafanya kazi za ofisini pale pale TRA. Nikaambiwa kwenye ofisi ndogo mimi nitakuwa mhasibu ofisi ndogo za TRA. Basi nikaanza kufanya ile kazi. Kwa hiyo ile mshahara ilikuwa si haba. Lakini baada ya wiki moja nikaambiwa bana, ile kazi ambayo nilikuwa nimeshika kuna mtu ambaye alikuwa ameenda kusomea nje ya nchi na alikuwa yuko pale tayari. Kwa hivyo mimi siwezi kuendelea na ile kazi, nikubali tu niwe msaidizi wake, kwa sababu ile kazi ataishika, lakini atafanya fanya ile kazi na hatimaye yeye atapandishwa cheo, kwa sababu ameongeza madaraja, atapandishwa cheo na mimi ile nafasi nitaishika. Lakini kwa sasa mimi niwe makamu wake, niwe msaidizi wa mhasibu. Nikasema poa. Haikuwa na shida kwa sababu mshahara wangu haukupungua sana. Pesa iliyopungua pale ni kama 200,000 tu. Sasa 200,000 kupungua kwenye mshahara wangu ilikuwa hata sio kitu. Nikaendelea kufanya kazi pale, mwezi ukaisha, mwezi wa pili. Nikaa sasa niko karibu na kujifungua sasa kabisa, umebaki mwezi mmoja hapo nijifungue. Siku moja shemeji Baraka aliniita tena. Akaniita wa ofisini kwake, akaniambia, shemeji bana, kuna jambo hili limekuja hapa. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia kuna wanasheria wameniletea vitu hapa, akiniambia vinakuhusu wewe. Nikamwambia vitu gani? Akaniambia kuna kiwanja kimoja hapa kinalalamikiwa na watoto wa marehemu mdogo wangu kwamba hicho kiwanja ni cha kwao na wanakihitaji. Kwa hivyo wamesema kwamba wanataka waende mahakamani, lakini wametaka kupe taarifa kwanza ili ikabadilishe hiyo sehemu ambayo umeandikiwa kwamba ni ya kwako na hatimaye wewe kile kiwanja kiwe cha kwao. Sasa nimekuita hapa ili niweze kukusaidia. Ni kusaidia kupata wanasheria ili waende wakasumbuane sasa huko mahakamani mpaka uweze kupata kiwanja kiweze kubaki kwenye mikono yako. Nikamwambia shemeji, kwa kweli mimi mume wangu aliniachia vitu vingi na sipo tayari kuingia kwenye malumbano na watoto wake au mke wake. Sipo tayari kabisa. Mume wangu yule amenisomesha mpaka kazi ninayoifanya sasa hivi unajua ni kwa sababu yeye amenisomesha, ameniachia nyumba na vitu vingine. Ameniachia na mtoto tumboni. Ya nini kuhangaika sana na vitu vingine? Hicho kiwanja kama wanakitaka, waambie mimi nimekiachia na sina shida nacho. Badilisheni kila kitu, chukueni. Wacha wachukue, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano na kaka wa mtoto wangu atakayezaliwa au dada wa mtoto wangu ambaye atazaliwa. Sipo tayari kabisa kabisa. Shemeji, nimekiachia hicho kiwanja kwa mikono Miwili na kwa moyo safi kabisa waache wachukue. Shemeji alishangaa akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, wala hata usiwaze, siko tayari. Tena haiishi siku moja tukae tufurahi na wao. Mimi naenda kuwaletea mdogo wao sasa hivi. Sioni sababu kabisa ya kugombana nao. Nikigombana nao mimi watagombana mdogo wao. Mimi sitaki, nataka mdogo wao ajue ndugu zao na waishi kwa amani. Shemeji aliniangalia akasema wewe, wewe mwanamke wa aina yako. Kweli kabisa unaacha kiwanja chenye thamani ya milioni zaidi ya 100. Unakiacha tu kirahisi hivyo na umeandikiwa ni cha kwako. Nikamwambia ndio. Sijakiacha porini, nimekiacha kwa ndugu wa mwanangu. Kwa hiyo hata wao wakifaidi chochote, hata mwanangu atafaidi huko. Kwa hiyo kiko nyumbani. Akacheka pale akaniambia haya bwana basi. Ndio hilo nililokuitia. Unaweza ukaendelea na shughuli zako, na kama ukikuhitaji kubadili ili utie saini kwa cheki kiwanja, basi hamna shida. Takustua na mambo mengine yataenda sawa. Msikilizaji, mimi niliondoka pale nikarudi nyumbani kwangu, na shemeji aliwaita wale wanasheria walioletwa na watoto wa mume wangu pale, akawaambia jinsi nilivyojibu na nini, wakasema hamna shida. Tulikaa mwezi mmoja hivyo kwa kwenye hizo process zao za kubadilisha hati ya kiwanja cha eneo langu. Na mwezi uliofuata bana, ulipoisha ule, nilishikwa na uchungu. Dereva wangu akaja akanipeleka hospitalini, na ndipo ambapo nilipojifungua mtoto mwingine. Nilijifungua mtoto mwingine wa kiume. Alice sasa akawa amepata mdogo wake. Na mimi nilifurahi sana kwa sababu mtoto wangu yule bwana alikuwa amefanana na Elibariki. Yaani kila kitu, ile rangi ya weupe weupe ile, kila kitu alikuwa amefanana na baba yake. Yaani akiwa amesimama pale, yaani ukikalaza pale ukikangalia utasema ni baba yake karudi utotoni. Nilifurahi sana. Nikasema huyu mwanangu siwezi kumuita jina lingine. Sitamuita Elibariki kama baba yake, lakini nitamuita Elie. Jina ambalo nilikuwa nimezoea kufupisha kwa baba yake. Nilimuita Elie mwanangu. Elie likawa ndilo jina lake, na pale sasa nikawa nina watoto wangu wawili. Nilitafuta dada wa kazi mwingine tena, akaja pale, tukawa sasa tunasaidizana wote, tukawa tunaishi pale sasa, mimi, dada wa kazi wawili, mtu kule mlinzi wa getini. Bana, pesa sipo. Nilikuwa nafurahi tuishi nao vile. Na baada ya mwezi mmoja hivi ndipo ambapo sasa wale watoto wa mume wangu walikuja pale wakiwa na mwanasheria pamoja na shemeji yangu yule Baraka. Wakaja pale wakasema nia yao ni kusainisha kwamba kile kiwanja wamekichukua. Kweli mimi nikasaini, wakaondoka. Nilirudi kazini bwana, nikawa naendelea na kazi yangu kwa sababu kabla ya hapo nikiwa kipindi hicho cha kujifungua nilipewa ile maternity leave ile nilipewa. Kweli nikamaliza nikarudi kazini. Niliendeleza maisha yangu, lakini siku moja ndipo ambapo simu moja iliingia. Nilipopokea kuna mtu ambaye alijitambulisha. Alikuwa ni wa kiume, akaniambia yeye ni Elias. Nilishangaa, Elias yupi? Elias Mkindo. Elias Mkindo bwana ni yule kaka ambaye alikuwa ananisumbua kule chuoni. Nikamwambia mambo, akaniambia poa. Vipi? Bana safi tu. Za siku nyingi Gladness. Nikamwambia mimi sasa hivi usiniite Gladness. Sasa hivi niite Mama Elie. Mimi nina mtoto wangu sasa hivi mwingine tena ndo napenda kuitwa mama huyo. Akaniambia mume wako hajambo? Nikamwambia mume wangu sina mume mimi sasa hivi. Akaniambia mmeachana na yule mzee wako? Nikamwambia hapana, sio kwamba tumeachana, Mungu ametutenganisha. Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia mume wangu alifariki. Wewe mume wako alifariki? Nikamwambia ndio, mume wangu alipata ajali akafariki kwa kweli. Sasa hivi mimi niko mwenyewe na aliniacha na mimba na sasa hivi nimejifungua na miezi kama mitatu hivi.
Mtoto ndo kwanza ana miezi 3. Akaniambia wewe Gladness, nahitaji nije nikuone. Haya, karibu. Vipi lakini wifi yangu hajambo? Ah, wifi wapi bwana? Hebu ngoja mimi nakuja huko. Ambia sawa. Bana, siku hiyo bwana, kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi, nilikuwa sijaenda kazini. Kidogo niliona mtu anakuja, yuko kwenye pikipiki, huyo akashuka, akashuka kwenye pikipiki, akaja mpaka kule ndani. Sababu nilimwambia mlinzi kwamba huyo mwache aingie, akaingia mpaka ndani. Mambo safi. Alikuja bana safi, amependeza tu. Sema ndo hivyo, hakuwa na gari. Niambia vipi? Ananiambia safi. Mishe zinaendaje? Nikamwambia salama. Ah, akondoka katoto kako? Nikamwambia ndio. Ah, anambia kanafanana na yule mzee wako yule. Nikamwambia ndio hivyo bana, Mungu amenipa zawadi, amenifuta machozi kwa kunipa mtoto anafanana na mume wangu kipenzi. Akaniambia aise. Nikamwambia ndio. Akaniambia pole sana. Pole sana lakini Gladness, unajua bado wewe mdogo afu umefiwa na mume wako. Nikamwambia ndio, shapoa bana, tunaendelea kugugumia hivyo hivyo. Ndio Mungu ashapanga. Akaniambia basi bwana. Hamna shida bwana, pole. Ah, safi hata. Tukaongea kidogo pale, najichanganya changanya pale, najing'ata ng'ata, yani kila anavyoongea mimi najikuta najichanganya. Akakashika katoto pale, akaniambia hongera sana. Akakapa shilingi 10,000 alikuwa ameishika. Nikamwambia asante bwana. Basi bana, nilimuita dada wa kazi pale, nikamwangalia tu akaelewa kwamba ninamaanisha nini. Alienda kweli kuandaa chakula. Akaandaa chakula pale, akaleta pale nini. Basi mambo zikaenda vizuri kwa sababu tuna mgeni pale. Yule kaka bana Elias alianza kukumbushia mambo wakati tukiwa tuko chuoni. Lakini akaniambia bwana, pamoja na vile bana, mimi kuna sehemu tu nimejishikiza, lakini ajira mwenzako sijapata. Yaani kuna mahali tu nimejishikiza katika shule moja hivi ya private. Hiyo ndio najishikiza pale kama mhasibu. Yaani sio mwalimu, mhasibu wa ile shule. Ndio nachukua chukua hela kidogo pale, mambo yangu bado hayajawa mazuri. Na yenyewe hiyo nimejitolea tu. Kaambia pole bana, Mungu atasaidia, utapata kazi. Kaambia hamna shida bana, na mimi naamini hivyo kwamba ipo siku Mungu atafungua njia. Kaambia poa bwana. Yule kaka alikuwa ananiangalia kwa upendo sana. Ananiangalia, ananitamania, ananipimia. Ah, nikajua tu huyu kaka Elias kuna kitu anataka. Kaambia basi poa. Tulipiga story mpaka ikafika jioni. Yeye akaondoka. Akaniambia basi tuwasiliane. Alipofika tu nyumbani akaanza kunitumia message. Akaniambia Gladness, mimi nakuonea huruma sana ujue. Nikamwambia huruma ya nini? Ah, just ulivyompoteza mpenzi wako, mume wako ambaye ulikuwa unampenda. Nikamwambia ndio hivyo bwana. Nikamwambia lakini mimi natamani sana ni baba wa huyo mtoto. Akawa ananiambia eti anataka baba mtoto. Nikamwambia makubwa. Akaniambia ndio hivyo bwana, mimi natamani sana. Unajua bado nakupenda sana. Na yani kila mwanamke ambaye nilikuwa najaribu kukaa naye, moyo wangu ulikuwa bado hauridhiki unakuhitaji wewe. Nikamwambia basi bwana, anyway, lakini mimi akili yangu haipo kwenye hayo mambo sasa hivi. Niache kwanza nitulie. Akaniambia hapana bwana, kwani unaiweka pembeni na ni mambo muhimu? Hebu ngoja nikupigie simu. Akapiga simu sasa. Nikaipokea. Nikaa sasa muda huo niko chumbani, akaniambia Gladness, mimi ninakupenda level ambayo huwezi amini. Ni miaka mingapi imepita bado mimi nakwambia kwamba nakupenda. Akaniambia haijalishi, lakini ndio hivyo bana, mimi sasa hivi akili yangu haitaki kufikiri hivyo. Bado mimi namwaza mume wangu aliondoka. Akaniambia sasa utamwaza mpaka lini? Mungu ndo ameshafanya. Inabidi tusonge mbele.
Yaani wewe inabidi usonge mbele na mtu mwingine kwa sababu yule hayupo. Na ukipata mtu mwingine itakuondolea hata hayo majonzi ambayo wewe unakuwa unayo kila siku. Nikamwambia hapana. Yaani hizo story unanipigia, lakini kwa kweli moyo wangu hauko tayari kupenda mtu. Haupo tayari kabisa. Akaniambia basi hebu nifikirie siku ambapo utakuwa tayari, mimi niko tayari tufunge ndoa, mimi nikuoe. Kwa sababu wewe ndo mtu ambaye ninayekupenda mimi. Nikamwambia basi bana poa, tutaongea. Nikakata ile simu, nikakaa. Nikawa sasa alivyoongea vile ni kama ameamsha mshipa wa nyege kwenye kei yangu yani. Kama ameamsha hivi, kwa sababu nikikaa hivi sasa namkumbuka, mpaka nalala hivi namkumbuka Elias. Elias namwazia, na pale ukumbuke mimi bana toka mume wangu afariki nikiwa na ujauzito, sikuwahi kulala na mwanaume mpaka nimejifungua, sijawahi kulala na mwanaume. Miezi mitatu ile imeisha, niko mwezi wa 4 bado sijalala na mwanaume. Tayari sasa mimi nyege zikaanza kunisumbua na kumkumbuka sana yule kaka. Nikashuka pale nikaenda mpaka bafuni nikaanza kuoga na maji ya moto huku nikiwa namkumbuka yule Elias. Nikawa naoga jamani, huku najichezea chezea kwenye kinani changu. Jamani, jamani Elias na ulivyo mrefu. Jamani, nikawa najichezea chezea kwenye kinani changu, najichezea chezea hivi, najichezea kwenye kei yangu na yale maji ya moto najichezea. Mpaka nikamwaga mimaji puchu. Pale sasa nikajisikia kama nimechangamka sasa. Nikasema da, hapana yule kaka sijui nimuite. Lakini nikimuita atanichukulia mimi poa sana. Hapa mimi namvizia mpaka siku akiniambia tu mimi namwambia aje. Nikakaza bana pale, ikafika siku ya kazi, nikaenda kazini. Kazini, niko kazini, nikipata kimda kidogo kazi yangu kuchati na Elias. Elias kila saa anasisitiza jambo hilo. Ikawa muda mwingine sasa hataki kuongea hayo, kazi yake kunitumia makopa kopa, kunitumia maneno matamu. Nikajikuta tu nimempenda Elias. Siku moja alikuja kunisalimia nyumbani, akaja pale, tukawa tunapiga piga story. Nikasema yule leo mimi simwachi. Nikamwambia ngoja nipeleke mtoto ndani akalale, kwa sababu mimi unajua pamoja na kwamba nilikuwa na dada wa kazi tena wawili, lakini nilikuwa napenda sana mwanangu mimi niwe na yeye mimi mwenyewe. Nilikuwa napenda sana niwe na yeye mimi mwenyewe. Nikamwambia ngoja nimpeleke akalale. Akanambia sawa. Sasa ile nanyanyuka, sababu nilikuwa nimefunga kanga na nimevaa tight tu ndani, ile nanyanyuka hivi, ile kanga kumbe ilikuwa imefunguka, ile kanga ikadondoka pu. Akaona mapaja yangu. Nikaona ana hamaki. Nikashika nikamwambia samahani bwana. Nikaifunga ile kanga tena, nikachukua mwanangu nikaingia naye kule chumbani. Oh. Sasa kwa kumlaza nikamwambia Elias, hebu njoo nisaidie. Hata hakuitika kwamba si nikusaidie nini, huyo akaingia mpaka ndani. Ile namseti mtoto pale, ile kanga nikaifungua makusudi ikadondoka tena. I say, si alinikumbatia pale pale. Akanikumbatia pale pale akaniambia wewe bana, hebu nipe leo bwana. Nikamwambia hapana bwana. Oh, ni kabisa hatujafunga mlango. Nilivyomwambia tu vile, aya. Alirudi kama umeme aisee, akafunga ule mlango akaja spidi kwangu. Akaanza kuninyonya mate. Nikamwambia tulia bana, mtoto ataamka. Akaniambia hamna. Subiri bwana. Akaanza kuninyonya mate. Tupa ile kanga kabisa huko. Akaanza kunishikashika, akaanza kuninyonya matiti. Sasa na vile nilikuwa nanyonyesha matiti akatoa chir. Akameza huko huko. Akaanza kunilamba shingo, akaanza kuninyonya mate huku na kule, akaingiza mkono kwenye taiti yangu na kuanza kuchezea pupuchi yangu, akaanza kuichezea. Ai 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 ai. Oh, hii nilijisikia hisia kwamba anakufa hivi. Unajua alikuwa na kidole kizuri cha kuchezea kei yangu.
Akichezea akichezea, akaanza sasa, nikaanza kusaidia kuvua ile tight mwenyewe. Akaivua ile tight huyo, akaitupa pembeni huko, ikadondokea huko. Akaanza ni kunipandia huku na kule, akavua na yeye nguo, kabaki ume wake umesimama dede. Niliutamani ule ume, nikaushika nikaanza kunyonya. Huyo nyonya kabisa, nagugumia tu. Bloody. Na unyonya pale na ulamba na ulamba, baadaye nikajilaza hivi, akaja akaanza kuingiza sasa. Jamani. Na vile nilikuwa kwamba na siku nyingi nilimkamia, nilimkatia mauno, alinipiga na yeye mauno. I say, nikawa mimi nagugumia tu. Elias, Elias, jamani, mume wangu jamani. Yeah, jamani. I say, nilikuwa nagugumia utamu. Elias alinishindilia. I say, nili enjoy mpaka wote tukayamwage pale, tukawa tuko hoi. Yeye sasa akastuka, dakika mbili tu akastuka, akaendelezea pale pale. Akawa anaendelezea kunikamia. Akawa ananigeuza, ananipiga kichuma mchicha, anafanya vile, ananiingizia, I say, anajua kunishika huichezea. Mitako yangu na milivyo mikubwa iko juu, anasukumizia, anasukuma kwa anapiga piga matako yangu. Mimi nanogewa pale jamani. Anapiga piga pale huku ananichomekea. Nikamwambia hapo hapo jamani, hapo hapo Elias, usiniache jamani. Jamani, hiyo ni yako. Yako hiyo baba. Hiyo baba. Kumala mama. Jamani. Hiyo. Akawa sasa mimi nimeweka kifua changu, nimekilaza kwenye kitanda hivi, nimembinulia lote. Wewe. Ilikuwa ni mchezo kama alisali 1.5 hivi, ndipo akapizi. I say, hakuna raha ambayo sikuipata. Alinikojolesha zote, mimaji yangu yote alikojolesha. Hatimaye naye akapiga bao, tukajidondoka pu kitandani. Tukawa tunabaki tuna hema, tunaangaliana tu kwa pale. Ananiangalia kwa aibu, namwangalia kwa aibu, ananiambia Gladness, hii siku nilikuwa nimeisubiri kwa hamu sana. Hii siku nilikuwa nimeisubiri sana kwa hamu. Na natamani tukafunge ndoa. Natamani tukafunge ndoa hata siku hii ya leo ukiwa tayari. Nikamwambia hapana bana, tutafunga ndoa siku nyingine. Lakini kwa sasa hivi hebu ngoja kwanza tuishi tu hivi hivi mpaka hapo ambapo tutaona ni vizuri. Sasa hivi mtoto ni mdogo, ana baba yake mkubwa. Japokuwa baba yake mkubwa ambaye ni shemeji yangu ameshaniambia kwamba nikipata mume niolewe, lakini mimi siko tayari kuolewa kwa sasa hivi kwa kweli Elias. Wewe tuishi hivi hivi kwanza mpaka uko mbeleni tutaoana. Mimi nimekupenda kwa kweli. Kwanza umenifanyia kitu ambacho ni kizuri, alikuwa ananifanyia mume wangu. Mimi nimefurahi, cha msingi tu wapende wanangu. Tutakuwa wote. Tutakuwa nakuja, unakuja hapa na mimi nakuja kwako, tutasaidiana hivyo, lakini kufunga ndoa rasmi bado kwa kweli. Sasa hivi sijawa tayari kwa kweli kuingia kwenye mahusiano, bado namkumbuka mume wangu. Kwa hiyo tukae hata mwaka uishe, na pointi hapo ndipo tutaongea habari ya ndoa. Akaniambia sawa, hamna shida. Msikilizaji, niliendelea kuwa pamoja na Elias miezi kama 5 6, mwaka ukaisha. Tukawa tunaendelea kuzagamuana na hatimaye tumepanga kwamba tutakuja kufunga ndoa. Tumepanga kwamba mwezi wa 12 mwaka huu ndio mwezi ambao tutakwenda kufunga ndoa. Na mimi namuombea, naomba kwa Mwenyezi Mungu Elias aendelee kunipenda vile vile na mimi nimpende vile vile. Shetani asije akaingilia kati, alafu tukaja kuachana kwa sababu Elias ameonyesha kunipenda mimi na watoto wangu. Basi lakini hata mwanangu wa kwanza anaenda pia kumsalimia babake mara kwa mara, na babake anakuja pale nyumbani. Babake huyo ambaye ndo kaka yangu bwana, ni kaka Jeba. Lakini huwezi amini hakuna mtu ambaye mpaka leo hii anajua kwamba mwanangu Alice baba yake ni kaka yangu, ndiye baba yake. Tumeifanya iwe siri na mpaka leo ndugu hawajui, mama wazazi hawajui, ni mimi tu na kaka Jeba ndio tunaojua kwamba yule mtoto ni wa kwetu mimi na yeye. Lakini sikufichi, kuna siku kaka Jeba alikuja pale nyumbani, tulirudia mambo yetu, tukaendelea kufanyana. Na niseme tu ukweli kuhusu kaka Jeba, si kama kuna kitu kitanitenga hata kama niwe na mwanaume mwingine, lakini kakaangu Jeba nitaendelea kumpa. Ana kitu special na ananipenda sana na mimi nampenda. Kwa kweli mpaka leo bado kaka Jeba huwa tukihitajiana tunazagamwana kama kawaida. Lakini kwa sasa hivi nipo na mpango wa kuolewa na Elias. Lakini hata kama Elias iweje, sitamwambia, lakini kwa kweli ajue tu kwamba Jeba kaka yangu mimi nitaendelea kumpa. Nafikiri ndio maana Mungu alitaka tuzaliwe wawili tu, kama Adamu na Eva. Mimi mwenyewe ndo Eva na kaka yangu ndo Adamu. Tutaendelea kuzagamwana tu hivyo hivyo. Utamu wa kaka siwezi kuacha. Hata kama utoe comment yako mbaya hapa kwamba sijui nazagamuliwa na kaka yangu ufanye nini, lakini mimi kaka yangu siwezi kuacha. Japokuwa mwezi wa 12 mwaka huu ninakwenda kufunga ndoa na Elias. Na msikilizaji, mimi bado biashara zangu zinaenda vizuri na mambo yanaenda vizuri. Natumai tukifanya ndoa mimi na Elias, tuishi maisha ya upendo na amani, niendelee kumzalia na yeye watoto na maisha yetu yaendelee. Hapo jambo letu la kwamba mtoto wetu awe ni siri linabaki kuwa siri. Lakini mambo mengine ya kuzaga mwana kwa kweli mara moja moja yataendelea. Hapo msikilizaji, kufikia hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Jamani na Iwe Tu Siri. Hapo mimi nimemaliza. Gladness nilikuja kukusimulia simulizi yangu hapa. Bye. Bwana msikilizaji, na hapo ndio mwisho wa simulizi kama ambavyo alikuwa anasimulia bwana Gladness leo ndani ya makala simulizi. Wewe Gladness bwana, bye bye. Nafikiri tutakutana tena na wasikilizaji wangu katika makala simulizi hapa ndani ya makala simulizi. Nafikiri siku nyingine tutakualika tena utupe kisa chako kingine, au kama utataka kukiendeleza kwamba ni nini kinaendelea, vipi ndoa yako na Elias inaendeleaje, basi nitakualika mimi BHB hapa uje uweze kuongea na watu wangu wa makala simulizi. Lakini kwa sasa nikwambie shukrani sana Gladness. Asante pia. Haya bwana, na sauti yako hiyo bwana, karibu sana siku nyingine. Na bana msikilizaji, huu ndio mwisho bwana. Gladness yeye hapa sasa hivi anaondoka, ninabaki msimuliaji wako BHB wa makala simulizi, nikikukumbusha sana kwamba ndani ya makala simulizi, kama bado wewe ni mgeni, basi angalia chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo kuna neno ambalo limeandikwa subscribe. Libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata simulizi mbalimbali na makala kila wakati, na utakuwa wa kwanza kupata kama utabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe. Vile vile kuna alama ya kengele itakuja hapo, ibonyeze hiyo, itakupa taarifa kwamba bwana makala simulizi tayari wameweka kitu hewani. Basi msikilizaji wangu, mimi pamoja na Gladness tunakuaga kwa pamoja kwamba tukutane wakati mwingine. Gladness, waage. Bye bye, mimi nimeshaaga bwana, bye. Okay. Na mimi bwana, kwa niaba ya wote ni waage bwana ndani ya makala simulizi. Bye bye.
Tukutane katika simulizi nyingine.